Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ili kuboresha huduma za magonjwa ya moyo, Hospitali ya Rufaa ya Kanda Bugando jijini Mwanza imepokea msaada wa vifaa mbalimbali vya kupima na kutoa tiba kwa wagonjwa wenye tatizo hilo. Vifaa hivyo vyenye thamani ya shilingi milioni 200 vimetolewa na taasisi ya Touch Foundation ya nchini Ujerumani. Akizungumza wakati wa kupokea vifaa hivyo, mkurugenzi mkuu wa Bugando Profesa Abel Makubi ameyasema hayo Novemba 22 mwaka 2018, akisema kupata vifaa hivyo vya kisasa vitaweza kugundua matatizo na kutoa tiba kwa haraka na wataweza kuhudumia wagonjwa wengi kwa wakati mmoja.
Na tiba ya magonjwa ya moyo kutoka kwa wenzetu Touch Foundation ambao ni Wamarekani na tumekuwa nao tukifanya nao kazi kwa muda mrefu kama taasisi. Ushirikiano wetu na wao umeweza kuleta mabadiliko makubwa katika sekta yetu ya afya, hasa huku Bugando, kwa kusapoti baadhi ya shughuli za tiba hapa Bugando pamoja na utafiti na mafunzo. Sasa katika kuboresha huduma zetu za magonjwa ya moyo, wameamua kutusaidia vifaa ambavyo vitasaidia kufanya uchunguzi wa magonjwa mbalimbali, lakini pia kutoa tiba. Wametusaidia vifaa vipya kabisa ambavyo vimenunuliwa vya aina 7. Moja ni kuwa na vipimo ambavyo vinaitwa ambulatory blood pressure machine ambayo ni hii hapa. Hii ni aina ya mashine ambayo hatukuwa nayo. Ni aina ya mashine ambayo ina uwezo wa kupima pressure ya mgonjwa kwa muda wa masaa 24 ili kuweza kujua mabadiliko ya pressure kwa siku. Sasa kama unavyojua, kuna mtu mwingine anaweza akawa akiwa kazini pressure inakuwa iko juu, anapoenda nyumbani pressure labda inatulia, usiku inakuwa chini, mchana inakuwa juu. Sasa kwa kupima mara moja tu kwa kutumia pressure za kawaida, hizi BP mashine za kawaida kama hii, hauwezi kugundua kama kuna mabadiliko ya pressure ya mgonjwa katika vipindi tofauti vya kwa siku.
Mkuu wa idara ya tiba Dr. Frederick Kalokola amesema katika kliniki ya moyo ambayo ilikuwa ikifanyika kila Ijumaa walikuwa wakiwaona wagonjwa 120 wenye matatizo ya moyo.
Lakini vile vile kwenye kanda yetu ya Ziwa. Na kwa kuliona hilo, kushirikiana na mkurugenzi mkuu tumeanzisha kliniki ambazo zitahudumia watu wenye magonjwa ya moyo. Zimekuwa zikiwepo, lakini tumeongeza vile vile siku nyingine kuweza kuwaona wagonjwa hao. Na kwa sehemu kubwa matatizo ya moyo tunayoona kwenye kanda ya Ziwa ni shinikizo la damu. Hilo ndo la kwanza. Na shinikizo la damu nikimaanisha presha yako ya mwili, ule msukumo wa damu unakuwa uko juu ya kiwango cha kawaida. Kwa hiyo hili ni tatizo kubwa sana. Tunaweza tukasema 80% ya wagonjwa wa moyo wana shinikizo la damu. Lakini vile vile tunaona vile vile ongezeko la watu wanaopata madhara ya kuwa na shinikizo la damu ambao tunaita kiharusi. Kiharusi kwa lugha ya kigeni ni stroke. Kwa hiyo unakuta watu wanapooza ghafla kwa sababu ya pressure zao kuwa juu. Sasa kwa watoto, upande wa watoto tunaona wenye matatizo ya matundu katika moyo wanazaliwa hivyo, ama wanakuwa na matatizo ya valve zao za moyo.
Daktari bingwa wa moyo Groli Joseph amesema wana uwezo wa kuchunguza moyo katika pande zote nne na kugundua tatizo kwa kutumia kifaa kiitwacho echocardiography.
Moja kwa moja ndani ya moyo, tunaita ni kipimo cha kioo cha moyo. Tunaingia ndani moja kwa moja ya moyo na tuna uwezo wa kupima moyo katika engo zote nne, mbele, nyuma, pembeni na juu. Kote tuna uwezo wa kuona, tunauona moyo ndani jinsi ulivyo ndani, nje, tunaona kuta zote zilizomo ndani ya moyo. Kwa watoto wenye matundu ya moyo tuna uwezo wa kuona direct tundu liko sehemu gani, na tuna uwezo wa kujua kwamba hili tundu linaweza kuzibika kwa njia gani. Pia kuna ile shida ambayo inaitwa rheumatic heart disease ambayo inatokea kwenye makovu ya milango ya moyo.
Kwa hiyo milango ya moyo inapata makovu, inakuwa haifungi na kufunguka vizuri na kusababisha moyo kutanuka. Pia shida kama hiyo tuna uwezo wa kuiona.
Meneja mradi wa Touch Foundation Lucas Hile amesema wamesukumwa kutoa vifaa hivyo wakiamini vitaweza kutoa mchango mkubwa katika utoaji wa huduma za moyo na kuokoa maisha ya wananchi wanaozunguka kanda ya Ziwa.
And this equipment here is the culmination of a 3-year program with the hospital thinking about specifically cardiology services. So the equipment that was procured is to enable your clinicians here to deliver the highest possible services for what I understand is almost 17 million people that your hospital services all around the Lake Zone. We will continue to provide support with this project and others, and we're very happy to see that Bugando is taking the next step, both in our partnership but also in delivering new services critical to the people here in Mwanza and generally in the Lake Zone. So we hope that this equipment is helpful for your department, and we look forward to a productive partnership going forward.
Thank you very much.
Thank you.